Crops of unknown value and property have been destroyed in Ratta village, Kisumu County, in a monkey invasion that has lasted a month. The monkeys have also been attacking dogs deployed to ward them off the farms, leaving the residents in fear of more attacks. Laura Otieno reports on the plight of the hundreds of affected farmers.
Residents of Ratta in Seme, Kisumu County have resorted to taking up arms in order to deal with monkeys that have been increasingly laying waste to their crop. For about a month, maize stalks have been hanging precariously as the monkeys ravage through farms, destroying everything in their path.
Nimelima mahindi shamba mbili, lakini nimelima nene round hii. Hakuna hata kidogo ambayo itaenda kwa nyumba. Yaani ni chakula yote. Tayari wamekula kando ya shamba yo. Sasa ikifika Januari, hiyo shamba itakwisha namna hiyo bila mimi kuonja hata kidogo.
Juzi nilipiga mihogo nikawachia watoto. Wakajiingia na njenda mbewa, wakakula hiyo mihogo yote, watoto wakarudi shule bila na njaa. Utusaidie wajameni, serikali mtusaidie.
Despite efforts to deploy dogs to scare the monkeys off the farms, the invaders have proved they can better the canine reinforcements.
Zinapiga umbwa. Umbwa ikikuja kuwa tu moja, kama umbwa naenda gu gu gu, unaona hiyo ngeri hiyo dume inapiga umbwa, hiyo mangi anapiga umbwa mpaka umbwa analia na kimbia kabisa.
Sasa tunaomba serikali watuangalie na macho nyororo ili wakuje wachukue hii vitu yao wapeleke huko mbali. Hii chakula ya usaidizi sijui inaitwa namna gani, Kiswahili sio lugha yetu sisi. Tunataka hiyo watuletee yawa. Sikia li food kia ngogerigo watuletee hapa.
Affected farmers say they have not been granted audience by the local leaders and their efforts to reach the Kenya Wildlife Service have also been futile. They are now clinging on to hope that the menace will be resolved in order to save their livelihoods as well as their food basket. Laura Otieno, Citizen TV.